Salama. Bwana niongoze, Bwana niongoze Bwana.
Kembo, kembo, kembo.
Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuna desturi moja ambayo tutakwenda kutumia leo
We're going to follow a certain strategy here
ambayo inasema utake usipotaka,
that says you should want or not.
ukiingia ndani ya court
If you go in the court
na jaji akiingia, hata uwe mgonjwa unasimama.
and the judge has come in, no matter where you are sick, you get up, you will stand.
Wakati huo pia,
The same time,
kwa siku ya leo, masaa kama haya, kwa ibada hii, yoyote ambaye yuko mahali hapa, awe mgonjwa, awe Muislamu, ningeomba kwa dakika chache tushuke kwa magoti kila mmoja, awe mtoto ama mkubwa, na kukiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana.
today, at this time, on this service, everybody must be a Muslim. I wish just for this little moment, we have to kneel down, no matter what you are, child or big, and to say, Jesus is the Lord.
Kwa aina yoyote vile ulivyo, kwa nguo safi au kuchafuka, useme ya kwamba nimekunja magoti na kusema Yesu ndiye Bwana wa mabwana, na hakuna mkubwa kuliko yeye mahali hapa.
Everybody, the way you are. Jesus is the Lord of Lords. And there is no like him.
Tunakiri kwa kubwa kwa wadogo ya kwamba magoti yetu tumekiri yeye ndiye Bwana.
To say that our children, that he is the Lord.
Tunastahili kumwabudu yeye wa pekee na hakuna mwingine. Hatutapiga magoti kwa sababu ya Mungu wa ng'ombe, Mungu wa jua. Ni Yesu Kristo, jina lipitaye majina yote, jina ambalo limezidi majina kama kansa, kama kisukari. Hilo jina ni jina la ajabu. Kila goti lipigwe mahali hapa na kutangaza yeye ndiye mfalme. Kiri kwa mdomo wako, uwe nani, uwe nani. Ukiingia ndani ya ukumbi wa hekalu hili, uko chini ya himaya ya Yesu Kristo. Kiri mbele za Yesu, yeye ndiye Bwana.
He is the Lord.
Kwa warefu, kwa wafupi, kwa wazungu, tunasema yeye ndiye Bwana wa mabwana.
Yes, for the tall and yes. Yes.
Asante kwa unyenyekevu mwema.
Thank you, Jesus.
Wana wa Mungu, asante kwa vile mumeinama na kuinuka mbele ya Baba yetu aliye juu, akatuachia jina kubwa, jina la Yesu, jina la ajabu.
Yes. Yes.
Oh God, we love you.
Yes, Lord.
Hakika tunakupenda. Thank you, Jesus.
Oh, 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 oh. Nasali ya mingi nakoki koloba nyonso welekebele zualo ku naye maboko pamba te namemi masanjoli koloba yete zualo. Thank you, Jesus. He has done so much for me, I cannot tell it all. Narekele mona lemo. If I had 10,000 tongues, still won't be enough. Narekele mona lemo. He has done so much for me, I cannot tell it all.
Asante, tunaweza simama tuimbe pamoja na waimbaji.
Narekele mo, nare.
Tuimbe na upekee, ukiimba pamoja na waimbaji. Asante Bwana. Asante Bwana.
If I had 10,000 tongues, still won't be enough. Narekele mo, nare. What shall I render? Let's go to Jesus. Let's go. What shall I render to Jehovah? To Jehovah.
Yes. Hakuna kama na wewe. Wewe ni Mungu. Asante Bwana. Shangilia Yesu mara tena. Pigia Yesu makofi. Thank you. Thank you.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
Waimbaji, twende tukapumzike.
Singers, let's go and rest.
Na wakati tungali mwa uwepo mkubwa sana.
The time we are still in the summer anointing. It is a good right.
Tusaidie mtumishi kuleta vitabu hapa.
Please help the man of God to bring the books over here.
Ni wakati mzuri ambaye ni mpakaliwa mafuta wa Mungu, ambaye hatutaweza
It is a good time. The anointed of God that we
kusema kila jambo kwa sababu yake.
can't say anything about him.
Najua iko tayari, ataanza mwanzo, yeye ni nani, ametoka wapi na nini amefanya hapa.
I know he will start from the beginning, who is he and where he's coming from and what he has come to do here.
Tunakupenda sana, tunakuheshimu
We love you so much. We respect you so much.
na tunajua ya kwamba tutasaidiana moja kwa moja wakati tunaishi mpaka siku tutakutana na wakina Eliya huko mbinguni.
And we know that we will help each other one to one. And the time we are living until the day that we will meet Elijah.
Karibu pastor, karibu pastor, tunakupenda.
You're welcome, Pastor. You're welcome. You're welcome.
Unaweza ukanisaidia kuongeza makofi kwa Bwana? Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus, my brethren.
Wangapi wanabarikiwa kuwekwa nyumbani mwa Bwana?
How many are blessed to be in the house of the Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Nisaidie kumwangalia jirani yako, kama hana tabasamu uhame ukae kiti kingine.
Look at your neighbor. If they're not smiling, please move, go to another chair.
Bado tuna viti vina nafasi. Haleluya.
We have a lot of more chairs which have a chance.
Kama tuko kwenye uwepo wa Bwana namna hii
If when we are in the presence of the Lord like this, and you see somebody is frowning their face,
na uone mtu amenuna, so unahama kimya kimya.
just move silently.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii.
And I thank God for this opportunity.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwekwa Marekani,
To be in America.
kwa sababu ninaamini sio kitu rahisi.
Because I believe it's not something which is easy.
Najua sio kwa uwezo wangu, ni vile Mungu alikusudia.
I know it's not my ability. It's that God has wished for, has planned for.
Haleluya. Na wengi mkishafika Marekani mnasahau ile kasheshe ya kutafuta nafasi ya kuja Marekani.
And many of you, when you get to America, you forget how hard it is to get a chance to come to America.
But if you are willing to remember,
Lakini kama unapenda kukumbuka, you will remember.
utakumbuka. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nijitambulishe, nina majina mawili.
So I'm going to introduce myself. I have two names.
Jina la kwanza ni lile ambalo wazazi walinipa bila kunishirikisha.
The first name is the name my parents gave to me without consulting me.
Yaani wakati niko mdogo tu hivi wakanichagulia, hawakuwahi kuniuliza utalipenda au utapenda.
When I was very young, they just chose the name for me. They didn't ask me whether I would like it or not.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo linaitwa Emmanuel.
That name is Emmanuel.
Na mnajua Emmanuel inamaanisha nini?
And you know what the Emmanuel means.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nilivyoongezeka ukubwa na kuhama kijijini kuja mjini,
And when I grew up and I moved from my village to the city, another name came up.
likaongezeka lingine linaitwa Masanja Mkandamizaji.
And the name is Masanja Mkandamizaji.
And I love this name.
And nalipenda sana hili jina.
Hallelujah.
Hallelujah.
I love this name.
Ninalipenda sana hili jina.
So usiogope kuniita Masanja.
So don't be afraid to call me Masanja.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
I'm saved and Jesus is Lord.
Nimeoa mke mmoja mweupe
I'm married. One light-skinned wife.
anaitwa Monica.
Her name is Monica.
Na mimi na Monica
Me and Monica,
tukachanganya imani na matendo,
we mix together faith and action, and we have two key children.
tukapata watoto wawili. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanajua kama watoto watapatikana kwa Imani na matendo.
How many know that children are obtained by faith and action?
Fanya hivi mkono kama unaelewa.
Wave if you know what I'm talking about.
Unajua kuna watu wako kanisani wanajua watoto wanakujaga kwa imani.
There are some people in the church think that children come by faith.
Ni lazima uchanganye imani na matendo.
You must put faith and action together.
Na Biblia inasema imani pasipo matendo
And the Bible says faith without action is dead.
kuishi neni. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, lakini ni heshima yangu
Therefore, I thank God. But I'm humbled
kutoa heshima zangu na shukrani kwa mchungaji kiongozi wa mahali hapa,
to give my thanks to the senior pastor of this place, Pastor Makechi.
Pastor Makech. Tafadhali put your hand together to Pastor Makech.
Piga makofi kwa Pastor Makechi.
Haleluya.
Hallelujah.
Viongozi wote wa kanisa hili, Mungu awabariki kwa kazi kubwa mnayofanya.
All the leaders of church, may the Lord bless you for the great work you're doing.
Waimbaji wa kanisa hili, nyinyi mpo viwango vya juu sana.
The singers of this church are in another level.
Yaani kuna timu nyingine inakaaga huku kwenye vyombo.
There is a team which stay here on the playing the instruments.
You guys, you are in another level.
Nyie mko katika level nyingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani wanapiga muziki alafu muziki unakubali kupigika. Unaelewa?
They play the music and the music goes really smoothly.
Have you been in a church that they play music but music inasema no, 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 no. Haujawahi hiyo? Sasa hapa wanapiga na muziki wenyewe unasema yes sir. Si upige makofi kwa ajili yao.
Can you clap your hands for the music, for the musicians?
Also I want to appreciate every pastors ambao wamekuja mahali hapa.
And I want to appreciate all the pastors who came here.
Ukiona najaribu kuchanganya Kiingereza na Kiswahili,
When you see me trying to mix English and Swahili,
mjue bado niko najifunza.
you need to understand that I'm still learning.
Sasa ni lazima nichanganye changanye ili nijifunze.
Therefore, I must mix so that I can learn.
So don't worry. Hallelujah. Ukiona kimechanganyika, yani kimeingia ndivyo sivyo, mguse jirani yako mwambie don't worry.
If you see my English is not correct, just touch your neighbor and tell don't worry.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini pia nimefurahi kuwaona pia dada yangu Eli.
I'm so glad to see my sister Ellie.
Jamani, pigeni makofi dada Eli.
Can you please clap our hands for our sister?
Ni matumaini yangu dada Eli tutaendelea kukuona hapa kila tukija, kila tukija. Unaona mahali hapa ni pazuri. Hallelujah.
I believe that I will continue to see you every time I come here because this is a good place.
Amen.
Amen.
Lakini pia nimemwona Brother Amos na mke wake na familia.
Also,
Hawa yaani jamani, tuwapigie makofi hao.
can you clap your hands for my brother Alex, his wife and their family?
Alafu wakati ule wa kujitambulisha na kusalimia walikuwa wao wako njiani, kwa hiyo wamefika. Jamani, msimame hivi watu hata wawaone.
When we were introducing the guests, they were on their way coming. Can you just stand up so that they can see you?
Wapigie makofi. Hawa ni moja ya marafiki zangu ambao wameishi Marekani muda mrefu na hawanenepi. Yaani mpaka najiulizaga. Yaani na imagine mimi nikipewa hapa mwaka huu ni ile mtanitoa Januari ijayo nitakwambia.
Those are my friends who live in America for so many years and they never get fat.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini pia nimejisikia vizuri sana
Also, I'm feeling good.
kumuona mama. Sisi kanisani kwetu kule Tanzania
In our church in Tanzania,
tunaye mkurugenzi wa sifa kanisani kwetu.
we have the
Music director.
music director.
You know what I'm talking about, right? Hallelujah. So, nimefurahi sana kumuona mke wake yuko ndani ya nyumba. Makofi kwa mama Wasonga yuko pale. Punga hivi tena mkono, kuna watu hawakumuona.
Can you clap your hands for Mama Wasonga?
Yuko pale na mtoto wake pia yuko pale, tunajisikia vizuri.
She's right there. And her child is here.
Na siwezi kuwamaliza wote jamani, nyinyi wote nimejisikia vizuri kuwaona na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
I am very happy to see you and I thank God for you all.
Also, wa mwisho
Oh, the last one,
ni my interpreter.
ni huyu mtafsiri wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alex amekuwa kaka mzuri, rafiki mzuri kwa miaka mingi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Alex has been a good friend, a good brother for so many years.
Najua mnajua kama he's good friend.
I know you know that he's a good friend.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu Sana kwa ajili hiyo.
Therefore, I thank God for that.
Na sasa unaweza ukashika Biblia.
Now you can hold your Bible.
Amen.
Amen.
Tafadhali kama unayo Biblia yako, kamata Biblia.
Please, if you have your Bible, hold your Bible.
Na wakati waimbaji mnaimba,
When the singers were singing,
nilikuwa natamani sana mimi pia naimba.
I can sing too.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku nikiamkaga vizuri
There are some days which I wake up in the singing mood.
naimba.
I can sing.
Ya, najua kesho tutapata muda mzuri wa kuimba.
I know tomorrow I'll have a good time to sing.
Lakini kabla hatujasoma, unajua kuna kanyimbo kamoja hivi.
But before we read, there is a one song.
Ni mnasaidiana tu kuitikia na nyinyi na kanisa, unaitikia neno moja tu.
You're just going to go after me one word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa, haleluya.
Church, hallelujah.
So aka kanyimbo nikiimbisha unaitikia neno moja tu, unasema ni basi.
When I sing, just say one word, knee.
Haleluya. Uko tayari?
Hallelujah. Are you ready?
Kama somebody, are you ready? Unajua mtu ukiwa Marekani basi hata ukisema itikiaga basi. Haleluya. Yeah, unajua Marekani watu wanasema okay, excuse me, ngoja sisikii kuitikia sasa hivi baada. Na kumbe nasikiaga huku vitu vimekaa kisheria. Ukimlazimisha mtu itikia anaweza akapiga 911.
If you force somebody, they may call 911.
But ninamshukuru Mungu kwa sababu hapa ndani boss ni mmoja tu anaitwa Yesu Kristo.
But I thank God because in here the boss is one, only Jesus.
Amen.
Amen.
So nikiimbisha unaitikia unasema ni basi, utakuwa umejaziliza nyimbo. Are you ready? Hebu tuone nyimbo hii jamani, nyimbo ya D niliitunga huko kwetu kijiji, siku hizo choka niko masikini, nimeshaliwa na mafunza miguu. Ashukuriwe Mungu wangu wa mbingu kwa kunitoa huko kwetu uvungu na kunileta tauni tena Marekani.
Yeah,
Kanipa nyumba kali moja Kigamboni, kanipa gari kali moja nini sa nikiendesha na mpyalinga mitaa, nikiendesha na ega madirisha, kuna wakati na achia usuka, yani kidogo niingie motalo. Kuna tumutu ni tumutu twa shetani, hatujawahi kuingia kanisa, tunazurura humu humu mitaa na kutucheka tuendao kanisa, wakati sisi tuna amani mioyo, tunachoomba tunapata kwa imani, tukishapata wanatuita Freemason. Nyimbo hii ikipigwa sibitali hadi wagonjwa wanainuka vitanda, wanakataa dozi zote za kwini. Mpaka najiuliza sasa watapona nani? Kumbe tugonjwa tuna akili kichwa. Tumegundua hii ni nyimbo ya dini, inapoimbwa Mungu hutoka mbinguni kushuka wani wei mpaka dunia. Ajipigie makofi. Yaani ujue mnaimba vizuri, wewe unajua unaimbisha nyimbo unasikia watu wanaimba hadi raha. Jipigie makofi bana, watu kujipongeza. Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tujaribishe na hivi, tujaribishe, jaribishe.
Let's try this.
Unaitikia unasema T T T. Si T T ziwe tatu. Haleluya. Unasemaje? Na wasalimu watu wangu muko fi. Nina kanyimbo simpo tena nikahi. Waweza imba wima au kwenye key. Kanano gaga tukikaimba bila b. Hii tutaimalizia tu. Haleluya. So tafadhali kamata Biblia.
So hold your Bible.
Twende kwenye neno la Mungu, kitabu cha Luka
Let's go to the Word of God, the book of Luke,
sura ile ya 8,
chapter 8,
tunasoma kuanzia mstari wa 41.
and we'll start from verse 41.
Kama umepaona sema amen.
When you found it, say amen.
Kama bado sema Mungu nisaidie.
If not yet, say God help me.
Kuna mtu ameanzia kwenye kitabu cha Agano la Kale
There is somebody who is in the Old Testament trying to find the until you find the book of Luke,
mpaka uipate Luka, tutakuwa tumemaliza hapo.
we'll be done over here.
So twende kwenye Agano, ni Agano Jipya. Haleluya.
It's in the New Testament.
Luka sura ya 8
Luke chapter 8
na mstari wa 41.
and the verse 41.
Nitasoma mistari mingi mingi kidogo,
We're going to read a lot of verses,
so tutasoma pamoja.
so we're going to read together.
Biblia inasema, Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote, alikwenda nyuma yake akagusa pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyopona mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote waliokuwa wakilia na kumwomboleza, akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti, akasema, kijana, inuka. Roho yake ikarejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Utasoma kwa Kiingereza, mtumishi?
Yes. Luke chapter 8 and verse 41. Then a man named Jairus, a synagogue leader, came and fell at Jesus' feet, pleading with him to come to his house, because his only daughter, a girl of about 12, was dying. As Jesus was on his way, the crowds almost crushed him. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. "Who touched me?" Jesus asked. When they all denied it, Peter said, "Master, the people are crowding and pressing against you." But Jesus said, "Someone touched me. I know that power has gone out of me." Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, she came trembling and fell at his feet. In the presence of all the people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Then he said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace." While Jesus was still speaking, someone came from the house of Jairus, the synagogue leader. "Your daughter is dead," he said. "Don't bother the teacher anymore." Hearing this, Jesus said to Jairus, "Don't be afraid, just believe and she will be healed." When he arrived at the house of Jairus, he did not let anyone go in with him except Peter, John, and James, and the child's father and mother. Meanwhile, all the people were wailing and mourning for her. "Stop wailing," Jesus said. "She is not dead, but asleep." They laughed at him, knowing that she was dead. But he took her by the hand and said, "My child, get up." Her spirit returned, and at once she stood up. Then Jesus told them to give her something to eat.
Tuombe. Baba Mtakatifu, libariki neno hili.
Let's pray.
Kupitia neno hili bariki kanisa lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kila mtu anajua ujumbe ambao tunazungumza katika siku mbili hizi,
Everyone know the message we have for these 2 days.
na message hii inanoga ukiisema kwa Kiingereza
And this message sounds great when you say it in English.
because it says focus on your goal.
Haleluya.
Inasema uzingatie lengo lako.
Amen.
Amen.
Wakati nimepata ujumbe wa semina au mkutano wetu huu,
When I got the message, the theme for this seminar or these meetings,
nikamwomba Mungu nikaseme nini na watu wako.
I asked God, what should I say with your people?
Neno hili Mungu ameweka ndani yangu.
This word God has put into me for me to come and tell you,
Nije nikuambie hivi, hata kama kuna jambo gani litainuka mbele yako,
or it doesn't matter what will arise before you,
lisiharibu uelekeo wa kule kwenye lengo lako.
let not that thing disrupt your direction where you're going towards your goal.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kwa sababu mnapaswa kuelewa kitu kimoja, kila vita inayoinuka mbele yako
Because you need to know one thing. Each war which raised against you
haiinuki kwa sababu wewe ni mzuri, haiinuki kwa sababu wewe unaishi Marekani, inainuka kuzuia kile unachokiendea.
is not coming against you because you're beautiful. It's not arising you because you live in America. It's arising to block you from where you're going.
So kwa nguvu zako zote hakikisha hakuna kitu kinakutoa kwenye lengo.
For with all your might, make sure nothing is taking you out of your goal.
Sema amen.
I say amen.
Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Yairo.
We read the news about Jairus.
Biblia inaanza kwa kueleza wadhifa wa Yairo.
The Bible starts by saying how about the position of Jairus.
Biblia inasema Yairo alikuwa mkuu wa sinagogi.
The Bible says Jairus was the leader in the synagogue.
Lakini cha kushangaza, mkuu wa sinagogi mapepo yakapiga mtoto wake.
But one thing, the leader of the synagogue, the demons came and hit his daughter.
Mgeukie jirani yako muulize, vipi kwa wewe mshirika?
Ask your neighbor, how about you?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Natamani ujue kitu kimoja, ya kwamba shetani hataogopa nafasi yako ya kanisani kuvamia maisha yako.
I wish you to know one thing, that the devil won't be afraid of your position in church to come and attack your life.
Unaweza kuwa kiongozi wa kanisa, unaweza kuwa mwimbaji wa kwaya, unaweza kuwa mzee wa kanisa, lakini shetani hataogopa cheo chako
You may be the leader of the church, you may be the singer in the choir, you may be the church elder, but the devil never be afraid of your position,
ili ashindwe kuharibu kile Mungu ameweka ndani yako.
so that he can come and destroy what God has planned for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ninampenda sana Yairo kwa sababu mtoto wake amepigwa na mapepo,
So I love so much Jairus, because the daughter was hit by the demons,
na yeye peke yake najua alimuombea,
and I believe that he prayed for the daughter himself, but it was impossible to get healed.
alafu ngoma ikashindikana. Na alivyoona mambo yameshindikana, akasema hivi, mimi nimeshindwa, lakini bado Yesu yu hai.
When he saw that it was impossible, he said, I cannot do it, but Jesus is still alive.
Sasa lililonishinda mimi, acha nilipeleke kwa Yesu ili mtoto wangu apone.
So what I cannot do, let me take it to Jesus so that my daughter can be healed.
Hilo ndio lilikuwa lengo lake.
That was his purpose.
Sasa lengo la Yairo
So the plan of the Jairus' purpose was to go to Jesus and to get Jesus to his house so that he can heal the daughter.
ni kwenda kwa Yesu na kumbeba Yesu arudi naye nyumbani ili amponye mtoto. Haleluya. Kwa nini nampenda Yairo?
Hallelujah. Why do I like Jairus?
Kwa sababu hajawahi kuruhusu
Because he had never allowed
lengo lake liharibiwe na mtu.
for his focus to be destroyed by anybody.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Praise Jesus.
Hebu angalia kwenye hili neno.
Look at this word.
Biblia inasema Yairo akaondoka akamfuata Yesu.
The Bible says Jairus went to follow Jesus.
Na tunaposoma hapa sio habari za alimuona kwenye maombi.
We're not talking about he saw him in prayer.
Yaani sio alienda kwa Yesu kwa maombi.
No, he didn't go to Jesus in prayer.
Face to face yeye na Yesu.
He went to Jesus face to face.
Anamuona Yesu ndio huyu.
He saw Jesus is here.
Akamwambia Yesu, naomba unisaidie.
And he said, Jesus, I want you to help me.
Mtoto wangu anakaribia kufa.
My daughter is about to die.
Tafadhali twende ukamponye mtoto wangu.
Please, let's go so that you can heal her.
Na Biblia inasema Yesu akakubali.
And the Bible says Jesus agreed.
Then Yesu pamoja na Yairo na wanafunzi wa Yesu wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa Yairo.
Then Jesus and Jairus and Jesus' disciples, they started to walk towards Jairus' house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kama mimi ningekuwa Yairo, hata mwendo ninaotembea kwa wakati ule ningekuwa nimebadilisha, kwa sababu ninajua niliye naye anaenda kufanya vilivyoshindikana.
So if I was Jairus, even the way I could have walked, I would have changed the way I was walking. Because I know who I have is going to do something which are impossible.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kuna watu wananielewa elewa.
There are some people who understand me.
Sasa angalia kilichotokea.
Look what happened.
Wakati Yairo anatembea na Yesu, Nakumbuka mtoto wake amebakiza sekunde kadhaa kufa.
When Jairus was With Jesus, and the daughter had only few seconds to live.
Nina hakika Yairo alikuwa hatembei hivi, kwa sababu kuna mtoto anakaribia kufa.
I believe Jairus was not walking like this because the daughter was about to die.
Sikuwepo ila nakadiria,
I wasn't there, but I'm thinking you were not there too.
na wewe haukuwepo. Kwa hiyo hebu mwambie jirani yako tunajiongeza.
So tell your neighbor, we're just adding ourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Ninaona kama mimi ningekuwa Yairo, mtoto wangu anakaribia kufa na nimempata Yesu, tutakuwa tulikuwa.
If I was Jairus, my daughter is about to die, and I found Jesus, we will be run.
Haleluya. Kwa sababu kuna mtoto anakaribia kufa.
Hallelujah. Because there is a daughter who's about to die.
Sasa angalia kilichotokea.
So look what happened.
Biblia inasema wakiwa njiani kuelekea pale,
The Bible says, when they are on their way to the house,
mwanamke mmoja akachomoka, akaenda kakaribu, akagusa vazi la Yesu, msafara ukasimama.
one woman came up and she jumped and touched Jesus' clothes. And the journey stopped.
Usisahau safari ya Yairo inaenda wapi.
Don't you forget where Jairus was going.
Mtoto anakaribia kufa, halafu mwanamke kaingilia kati, msafara umesimama.
And the daughter was about to die. And another woman has interfered. And he was standing there.
Kwa hiyo ninajua Yairo alichofanya, atakuwa alimwambia Yesu maneno ambayo hayakuandikwa kwenye Biblia.
And I think Jairus, what he did, he must have told Jesus the words.
Atamwambia Yesu, twende tu Yesu, achana na huyu mama.
He was about Jesus, let's go. Don't worry about this woman.
Haleluya. Lakini Yesu akamwambia hold on.
But Jesus said, hold on.
Akamwambia tulia, mimi ni wa kila mtu.
And Jesus said, don't worry. I am for everybody.
Nataka nikwambie wewe ulioko hapa, haijalishi Yesu ameitwa kutenda jambo kwa nani, lakini ukimuita wewe anaweza kusimamisha msafara, aweze kushughulikia tatizo unalolipitia.
I want to tell you who are here. It doesn't matter Jesus has interfered, but when you call him,
Hakuna jambo ambalo linaweza kumfanya asifanye.
there is nothing which may make Jesus not do the miracle to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema msafara ukasimama.
The Bible says the journey stopped.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
And Jesus said, who has touched me?
Unaweza uione sura ya Yairo.
Can you imagine what Jairus was thinking?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani Yairo alikuwa anamwangalia yule mama aliyemgusa Yesu, na kama kuna maneno alikuwa anasema, imagine wewe ungesemaje leo?
Jairus, I believe he was looking at the woman who touched Jesus. If there were some things which Jairus said, just think if were you, what would you tell that woman?
Yaani labda alisema hivi mama hiki mtu unamuona, nimemhangaikia Yesu kumtoa.
You would have said, oh, this woman. You see, I've worked so hard to get Jesus.
Yesu yuko busy.
The way Jesus is, how he is.
Alafu sisi tunaenda unamgusa Yesu.
We are going and touch Jesus.
Yesu amekazana tu, nani aliyenigusa?
And Jesus was like, who touched me?
Ninapenda Petro alikuwa anajaribu kumaliza mambo haraka.
I like Peter. He was trying to solve the things quickly.
Haleluya. Akasema hivi, Yesu, hapa kuna watu
And he said, Jesus, there is a lot of people here.
na kila mtu anakuja anakusonga songa.
And everybody is coming to you and everybody is touching you.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus said, that means,
Yaani kwa maana nyingine Petro alikuwa anajaribu kusema hata kama mtu amekugusa, twende tukashughulikie, kuna mtoto wa mtu anakaribia kufa.
Peter was trying to say, even if somebody has touched you, come on, let's go. There is a daughter who is about to die.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Wapendwa, mnapaswa kujua kitu kimoja. Hata kama Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa hajui kile Yesu anachokitenda ndani yake.
Even if Peter was, he didn't know what Jesus was doing in him.
Ndiyo sababu mpaka sisi leo tunaendelea kumtafuta Yesu kila siku, kwa sababu tunajua yako mambo ametuwekea ambayo watu hawajui.
That's why even today, we continue to seek Jesus every day, because we know there is a lot of things which he said for us.
Ndiyo maana anasema niite, nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
That's why he said, call me and I will answer, and I will show you great things which you don't even know.
Kuna watu walipofika Marekani wanafikiri ndio mambo makubwa aliyosemaga Yesu hawayajui, wameyajua.
There are some people who, when they get to America, they think, oh, now Jesus has shown me all the great things which I have said.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unasema Mungu alikuwa anijaribu niokoke ili nionyeshe mambo makubwa ya kufika Marekani haraka haraka.
Jesus just wanted me to be saved so that they can get to America, and that's the great things which I have done.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
To be in America is not a big deal.
Kuwa Marekani sio shida.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Unaweza kuwekwa Marekani lakini unaishi Kiafrika.
You may be in America and you still living like an African, in African way.
Sijui nikuelekeze vizuri. Yaani unaweza kuwa uko Marekani kimwili
Your body may be in the USA,
lakini kimaisha uko Bukavu.
but your life, you are in Bukavu.
Na hiyo haitabadilisha chochote.
And that won't change anything.
Yaani kama magari mazuri utakuwa unayaona yakipita barabarani, nyumba nzuri utakuwa unaziona kwa watu, we bado una maisha magumu.
If you may be just seeing good cars, good houses, you'll be seeing on other people. You still have a difficult life.
Nataka nikwambie, wakati anasema yako mambo makubwa na magumu usiyoyajua ni zaidi ya kuweko Marekani.
When he said there are things which are difficult, it's more than being in America.
Yaani ukiweko Marekani ni kama kumwambia Bwana, umeanza kunionyesha dalili ya mambo makubwa lakini bado.
When you're in America, it's like you're telling God, now he's starting to show the symptoms of the great things But not yet.
That's why unaona tuko Marekani na bado unamtafuta Bwana.
That's why when you see in America and you're still seeking God.
Nataka nikwambie wewe unayekuwepo kwenye uwepo wa Bwana ukiwa Marekani, tarajia mambo makubwa sana, kwa sababu nchi iliyoharibu wengine wewe haijakuharibu.
For you who in the God presence in America, expect because the country which has destroyed others will not destroy you.
Nchi ambayo wengine walimkataa Yesu, wewe umemkubali Yesu.
You accepted Jesus.
Nchi ambayo wengine walishikiliwa na ratiba wakakataa kwenda kanisani, wewe umeweza kushinda na upo kanisani.
The country which people don't go to church, now you are here in the church.
Si utarajia kupokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Expect to receive
Kila kinachozuia baraka yako hakitaweza, kwa sababu Mungu yupo kazini. Mtu mmoja apige kelele aseme amen.
everything which is
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wapendwa, nataka niwaambie hakuna kitu kizuri kama kuwa na hela.
My brethren, I want to tell you, there's nothing good like having money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na kuwa na hela sio kipepo.
Having money is not devilish thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna walokole leo
There are some people who are saved.
wameokoka na wanaamini kuwa na hela ni dhambi,
They are saved. And they believe that being rich is sin.
na hao ni wanahitaji maombi ya kufunguliwa.
And those people need a prayer of deliverance.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Ili kazi ya Mungu iende inahitaji hela.
For the work of God to move forward, he needs money.
Haya maspika mnayoyaona hayajaja kwa kunena kwa lugha.
These speakers you see, they don't come here by speaking in tongues.
Yaani Pastor Makechi aende pale Guitar Center, aende akashike gitaa la solo, alafu aanze kunena kwa lugha rebo sheketa baba sheketa, alafu alibebe kuondoka hivi ni 911 na uzito.
That Pastor Makechi go to Guitar Center and he touched the solo guitar and he starts to speak in tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi ni pastor,
It doesn't matter if you're a pastor.
haijalishi ananena kwa lugha, kwa sababu vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
It doesn't matter if you speak in tongues. Because there are some protocol which must be followed.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kwanza ukiwa una hela hata hainogi.
If you don't have money, it doesn't even sound good.
Mtu asiye na hela hata kwenye kikao haheshimiki.
The person who don't have money don't even get respect in the meeting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unajua nyinyi mko Marekani mmeshasahau.
You know, you in America, you already forgot.
Hivi umeshawahi kukaa kwenye kikao cha ndugu kule Afrika,
Have you ever been in a meeting with your relatives in Africa and you don't have any money?
alafu hauna hela, alafu awepo mtu anagawa vinywaji,
And there is somebody who's giving out the drinks.
anaanza kuuliza wale wenye hela hela,
And they start to ask those who got money, sorry, what are you going to drink?
samani, utakunywa kinywaji gani?
What will you drink?
Yaani unasikia mtu anasema nataka sijui Pepsi, psi.
Somebody say, I think Pepsi.
Unataka nini? Nataka Mirinda, psi, anapewa Mirinda.
What do you want? I want Mirinda.
Wakifika kwa asiye na hela wanakufungulia ni Mountain Dew.
When they get to you who don't have money,
Psi.
they just open your drink.
Yaani hata hawakuulizi, au kuwe kuna hoja mnachangia.
They don't even ask you. If there is some, you're giving out different ideas.
Haleluya.
Hallelujah.
Asiye na hela
For person of the who don't have money,
anaanza kunyosha mkono wa kwanza hivi, na mwenyekiti bado anatafuta mtu.
they start to raise their hands. And the chairman is still looking for somebody.
Unasikia mtu jamani, hamna mtu ana hoja, na wewe ulinyosha ni wa kwanza. Yaani ukisema tu uchomeke nena, mbona unataka kuharibu kikao?
When you start to say something, the chairman will try to block you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini karoho ka umasikini?
Because the spirit of
I rebuke that spirit in the name of Jesus.
I rebuke that thing in the name of Jesus.
Hiyo roho ya umasikini haitaishi juu yako kwa jina la Yesu.
The spirit of poverty.
Ninajua Mungu iko sehemu anakupeleka.
I know God, there is a place where he's taking you.
Hebu turudi pale tuliishia.
Let's go back where we ended up at.
Biblia inasema hivi, Yesu akasema ni nani aliyenigusa?
The Bible says, Jesus said, who touched me?
Petro akasema watu wengi wanakusonga songa.
And Peter said, a lot of people are coming after you.
Yesu akasema hivi, sisemi wanaonisonga songa.
And Jesus said, it doesn't mean those who are around me are touching me.
So ninakuja kuelewa jambo moja, kumbe mbele za Mungu kuna watu wanamsonga songa Mungu, alafu kuna watu wanamgusa Mungu.
So I come to realize one thing. So before God, there are people who are going after God. And there are people who are touching God.
Ninakuombea umguse Mungu ili ajibu haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukimgusa Mungu kuna kazi itasimama. Ukimgusa Mungu kuna safari itabaki kimya mpaka ujibiwe.
When you touch everything will be answered.
Sijui kama unaelewa. Unanielewa vizuri?
Do you understand?
Biblia inasema mama kagusa vazi la Yesu.
The Bible says the woman touched God, Jesus' garment.
Lakini pia tukirudi tumuwaze mama huyu mara mbili.
But let's go and think about the woman too.
Biblia inasemaje juu ya huyu mama?
What the Bible says about this woman?
Mama ametoka na damu mfululizo miaka mingapi?
This woman was bleeding for 12 years.
Miaka 12 unatoka damu.
12 years she was bleeding.
Yaani kwa maana nyingine labda huyu mama alikuwa Amepanga nyumba karibu na ile jengo la kuongezea damu.
That means Probably this woman was living closer to the place where she was getting a blood transfusion all the time.
I don't know. 12 years. Bwana Yesu apewe sifa.
12 years.
Na Biblia inasema kwa wakati huo ukiwa unatoka damu huruhusiwi kujichanganya na watu wengine, ni mpaka hiyo damu iishe.
And the Bible said at that time, when you are bleeding, you are not allowed to be around other people until that bleeding stops.
Lakini mwangalie huyu mama.
But look at this woman.
Mama amekaa na tatizo, akasema ninajua kitu kimoja, nilikuwa na mali nyingi, leo zimeisha na sijapona.
She had a problem. And she said, I know one thing. I had a lot of property. Today I don't have it. And I'm not healed.
Lakini akasema nimesikia kwa habari za Yesu na yuko ndani ya mji, nitainuka hapa mpaka nimguse Yesu.
But she said, I heard about Jesus, and he's in our town. I will go there until I touch him.
Haijalishi nani atazuia, lakini nitamgusa.
It doesn't matter who will block me, but I will touch him.
Mama akainuka. Haleluya.
Hallelujah.
Mama akatoka nyumbani, hajali anatoka damu, akasema sheria inakataza,
The woman left her house. It was a rule that if you're bleeding, don't be around the people.
lakini leo kuna sheria itavunjika.
But today I'm going to break the rule.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu majasiri, watu wanaoweza kukubali kuacha schedule na kumtafuta yeye, kwa sababu anasema utafuteni kwanza ufalme wake, halafu maskejo utazidishiwa.
God is looking for courageous people. People who can skip work. Because he said, seek first the kingdom of God, and all the schedules will be added to you.
Shida yako unahangaika sana kwa sababu unaanzia kinyume.
You are starting backwards.
Wapendwa wengi ni mabingwa kuanzia kinyume.
A lot of people start backwards in the back.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani badala ya kutafuta kwanza ufalme wake mengine uzidishiwe, unatafuta yanayozidishwa alafu ufalme ufuate.
Instead of seeking the kingdom of God first, and other things will be given to you, you start with the other things before kingdom of God.
Haleluya. Haujawahi kuona mtu yuko mbele za Bwana
Have you ever seen somebody who's before God and is praying and say, Father, in the name of Jesus, you said you open the doors of heaven and you bring our blessings.
anaomba, anasema Baba, katika jina la Yesu, umesema utafungua madirisha mbinguni na kutumwagia baraka. Fungua Baba madirisha, mwaga baraka, mwaga baraka.
Open, Father. Bring your blessing, bring your blessing.
Ili ni ombi la kuanzia kinyume.
This is the backwards prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu mstari haujaanzia hapo.
This verse didn't start there.
Thank you, Pastor.
Biblia imeanzia sehemu inayosema hivi, leteni zaka kamili,
The Bible said, bring your tithes
alafu mimi Mungu nitafungua madirisha ya mbinguni.
and I, God, will open the doors of heaven, the windows of heaven.
Wewe umeruka kipande cha zaka kamili,
So you have skipped the place where you have to give the tithe.
umedaka kwenye kufungua madirisha.
You are at the place where you are asking for the windows to be open.
Mguse jirani yako,
Mwizi ule.
Touch your neighbor
mwambie labda ufungue mwenyewe.
and tell him, unless you open the door windows by yourself.
Fungua mwenyewe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Yaani labda ujifungulie.
Unless you open by yourself.
Sema hivi, vitu vya kimungu vina password.
Amen. Things of God have password.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukijua password unagusa tu kacha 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 kacha, unasikia kitu.
When you know the password, you just touch, touch, and you see everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nasema hivi kwa sababu nimeyaona.
I say this because I've seen it.
Leo mkiniona Marekani, wapendwa, haikuwa rahisi.
Today when you see in America, my brethren, it wasn't easy.
Mimi nimezaliwa kwenye familia duni sana,
I was born in a poor family.
masikini sana.
Very poor.
Cha maana ambacho baba yangu alikuwa nacho
The one thing which is valuable my father was having, it was a bicycle.
ni baskeli. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
But I want to tell you one thing.
Nilivyotoka kijijini kuja Dar,
When I left my village to go to Dar es Salaam, the life was still difficult.
bado maisha yalibaki kuwa magumu. But by the time niliamua kumpa Yesu maisha yangu awe Bwana na Mwokozi,
When I decided to give Jesus my life to be the Lord and my Savior,
that's where connections zikaanza.
that's when I started to get connection.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Leo hii kuanzia siku ya kwanza naenda kuomba visa ya Marekani,
Today, from the day one, I go to ask for American visa.
sijawahi kukosa hata mara moja.
I never missed the visa.
Na nakumbuka hiyo mara yangu ya kwanza kabisa
I remember my very first time to ask for American visa.
nimeenda ubalozi wa Marekani, wakasema inabidi kuongea English.
I went to the American embassy, and they say I have to speak English.
And I know myself.
And najijua mimi.
Najijua mwenyewe.
You know, I love English, but English don't love me.
Najua napenda Kiingereza, lakini Kiingereza kinipendi.
So 50-50.
Kwa hiyo 50-50.
Kila mtu anabaki na chake.
Everybody will just have their own.
Lakini wakati niliingia ubalozi nikasema tutaelewana.
But when I got to the embassy, then I knew we're going to understand each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Muulize jirani yako amekuja hajaja?
Ask your neighbor, did he come or did he didn't come?
Maana kama nimekuja niliunganisha vikaungana.
Because if I came, that means that
Kwa sababu sio tu Masanja peke yake, kumbe ni Masanja anaenda Kuna aliyoko ndani ya Masanja anatengeneza njia pasipo na njia, anatupa uwezo tusipoweza, anatutambulisha tusipokuwa na vitambulisho.
because it's not just Masanja. It was Masanja and he was introducing us without a place where we don't have any identity.
Ngoja nikwambie neno hili.
Let me tell you one thing.
Ingekuwa Marekani tunakuja kwa sura.
If in America we were coming by being good looking,
Yaani kama sura yako ndio ingekuwa kitambulisho cha kujia Marekani,
if your beautiful face was the identity for you to get a visa to come to America, ask your neighbor, would you come?
muulize jirani yako ungekuja. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise God.
Ingekuwa shule ndio kigezo cha mtu kufika Marekani,
If education was the factor for somebody to come to America,
muulize huyo uliyekaa naye ungekuja?
ask the person who's sitting next to you, would you come?
Kumbe tunajua ni kwa neema.
So we know that is by grace.
That's why we are in the United States.
Ndio maana tuko hapa Marekani.
Kwa maana kuna watu wana elimu kukushinda bado wako Afrika.
Because there are some people who are more educated than you, they are still in Africa.
As I'm standing right now here, there is people who are in Tanzania today.
Ninaposimama hapa, kuna watu walioko Tanzania leo wana Kiingereza kizuri, hawana hata visa.
They are very good in English, but they don't have visa. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini look, mimi nina cha kuungaunga,
Lakini angalia, my English is very poor, lakini I'm here.
but I'm here. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama sio huyu Yesu ni nani mwingine?
If it wasn't Jesus, who else?
Nataka nikwambie kwa Yesu hakuna jambo limewahi kushindikana.
I want to tell you, Jesus, there is nothing which is impossible for him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikiwa naongea hapo wakati mamangu Mama Wasonga pale yuko,
When I speak, Mama Songa is still here.
wanajua wakati naokoka nilikuwaje.
They know how I was when I got saved.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani nilikuwa nimechoka,
I was a very rough guy.
nimechakaa, nimekomaa.
I was very rough. I was
Ndio na English yani Alex unakaa huko siku zote. Wewe acha hivyo kusema tu nitakomaa. Au unasemaje bro?
old. I looked old.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nawaambia kwa watu neno hili kila siku.
I always tell people this word.
Nyumbani nimeweka picha mbili.
At home, I put two pictures.
Moja nilipiga wakati niko kijijini
I have one picture which I took when I was in a village.
na nyingine niliweka hapa niliyopigia huku Marekani.
And I have another picture which I took when I was in America.
Yaani nikiangaliaga ile ya kijijini
When I look at the picture when I was in a village, I always look myself, I think I'm the uncle.
naonaga kama ni mjomba. Yaani nasahau kama ni mimi.
I always forget that if it was me.
Nilikuwa nimechoka.
I was very rough. I looked too old.
Mpaka naangalia mara mbili, hivi huyu ni mjomba?
Then I was asking myself, is this me or is my uncle?
Ni mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambie wewe ulioko hapa, Mungu anayo spare yako.
I want you to tell who you're here. God have a spare for you.
Haijalishi ninavyozungumza na wewe, dokta amesema nini hakiko sawasawa mwilini mwako.
It doesn't matter what
Mungu aliyekuumba anayo spare.
God have a spare for you. It doesn't matter what.
Kama Mjapani au Mmarekani anavyotengeneza gari, alitengeneza na parts.
Like how they make car with parts.
Wanajua siku moja gari itaharibika, tutatoa hapa turudishie.
They know that one day one part will be broken. We'll take it out and put a new one.
Sasa Mungu ni zaidi yao.
And God is more than them.
Mungu aliumba na spare yako ipo.
God has created you and have your parts.
Kama wamesema damu yako ina kansa, Mungu anaweza kureplace.
When they say your blood has
Kama wamesema una stroke, Mungu anaweza kureplace. Anasema hakuna jambo la kumshinda yeye.
say there is nothing.
Kaa ukiwa na matumaini ya kwamba mama aliyetoka na damu miaka 12 aliponywa kwa sekunde, na Mungu yule yule aliyetenda kwa mama bado yuko kazini. Anasema he is still there yesterday, today and forever. So kaa kanisani ukiwa una uhakika ya kwamba hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Sema amen. Muhimu ni kufocus.
Just focus.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Hiyo ndio muhimu.
That's the most important thing.
Shida yako hata wewe ukiulizwa una lengo gani hujui.
If we ask you, what's your goal, then you don't know.
Yaani ni hatari kwa afya yako.
That's very dangerous for your health.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uko tu mbele za Mungu, yaani uko kibora mradi.
You are just before God.
Kuna wakati tunasema tusimame tuombe.
There is a time we say, stand up, let's pray.
Alafu wewe unapiga hesabu, naona mchungaji amesimama kwa wapi?
And you just look where the pastor is.
Okay, yuko mbele yangu.
He is in front of me.
Unafunika macho afu
Then you close your eyes and you'll be like,
yaani mchungaji ajue unaomba.
so that the pastor can know that you're praying.
Muulize jirani yako unamkomoa nani?
Ask your neighbor, who are you?
Haleluya hivyo.
Who are you deceiving?
Haleluya.
Yes, that's pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima wapendwa tuwe kanisani, alafu ni lazima tuwe na malengo ili tumwambie Mungu malengo yetu.
We must be in the church and we must be focused so that we can tell God our focus.
Anaposema hivi atatupa haja ya mioyo yetu, ndiyo kusema atatupa majibu ya malengo ambayo tuko nayo.
When he said he will give you the desire of your heart, that's when he will give you the answer of the desires you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mtu Yairo
Jairo.
Jairus,
amembeba Yesu, anaenda naye kwa mtoto wake.
he was having Jesus with him, and he was taking him to his daughter.
Akafika njiani, mwanamke anaingilia msafara, safari inasimama, lakini Jairo bado ana focus kwenye lengo.
When he got on the way, the woman came and interrupted the journey, and the journey stopped. But Jairus was focused on the goal.
Anasema sawa, mmemsimamisha Yesu, sawa, safari haiendelei, lakini mimi sitaondoka mpaka majibu yangu yamepatikana, yaani mpaka Yesu afike nyumbani.
And he said, okay, you have Jesus. Okay, we now continue. But I am not leaving until I receive my answers. Until Jesus gets to my house.
Ndio maana utaona ukisoma hayo maandiko, Biblia inasema hivi, wakati Yesu anaendelea kuzungumza na yule mama,
That's why you'll see, when you read those scriptures, the Bible says, when Jesus was continuing to talk to that woman,
kuna watu wakatoka nyumbani kwa Yairo wakaja pale wakamwambia Yairo, acha kumsumbua mwalimu, mdogo ameshakufa.
there are some people came from Jairus' house, and they came there, and they told Jairus, do not bother the teacher. Your daughter is dead.
Hebu soma Biblia yako uone kama Jairo alimjibu mtu kitu.
Just go read the Bible and see if Jairus replied anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani ni yeye ameletewa habari, anaambiwa hivi, Bwana Jairo, achana na mambo ya Yesu
He was the one who was given the news. And he was to Mr. Jairus, don't leave Jesus alone because your daughter is dead.
kwa sababu mtoto ameshakufa. Biblia inasema Yairo akakausha,
The Bible says, Jairus stayed quiet.
ana focus kwenye lengo.
He was focused.
Anasema wewe, mimi nilimfuata Yesu akamponye mwanangu, wewe unaniletea habari za mtoto amekufa.
He said, I follow Jesus so he can heal the daughter. And you are telling my daughter is dead.
Mimi sikuja hapa kusikia habari za mtoto amekufa.
I didn't come here to hear about the death of my daughter.
Mimi niko hapa kumchukua Yesu kumpeleka kwenye lengo langu.
I'm here to take Jesus to my goal.
Kwa hiyo sipokei kitu kipya zaidi ya kumpeleka Yesu kwenye lengo.
Therefore, I'm not receiving nothing new other than take Jesus to my goal.
Watu wa namna hii ndio wanaoinuliwa, wanaotendewa mambo makubwa, wanaobarikiwa, ambao wanasimama kwenye lengo, hata zije shida juu yake hazitamtoa kwenye lengo.
Those are the people who are raised, those who are those who are blessed. Because they stand on the goal. Even if the problems come, they will never take them out of the goal.
Anasema shida njoo, wewe unipige mimi, wewe uniharibie maisha, lakini kwenye lengo mimi sitatoka.
They say, problem come, hit me, destroy my life, but I'm not going to leave my focus.
Mimi sitamwacha Yesu kwa sababu ya mortgage.
I will never leave Jesus because of mortgage.
Acha mortgage ifanye inachofanya, mimi kwanza Yesu abaki hapa.
Let the mortgage do whatever it does. Jesus will stay here.
Wanasema kama kuna ugonjwa acha uje, lakini Yesu atabaki pale kwanza.
Jesus will stay
Hawa ndio Bwana anaowatafuta, kwa sababu Biblia inasema toka nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni ni wa watu wenye nguvu, nao wenye nguvu wanauteka, sio wanaomba.
for from the time of John the Baptist, even today,
Biblia inasema wanateka. Biblia ikisema wanateka, hakuna maelewano.
the Bible says they kidnapped them.
Haleluya.
They take it by force.
They get by force.
Wataelewea nyumbani. Nasemaje? Biblia inasema hivi, ufalme ni wa wenye nguvu, lakini wenye nguvu hawauombi.
The Bible says the kingdom is for those who got power. But those who have power are not asking.
Pamoja na nguvu ulizonazo, ufalme lazima uuteke.
It doesn't matter the power you have, you have to snatch it, claim it.
Snatch it.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Hivyo ndivyo vitu vinaenda. Sasa angalia kilichotokea. Yairo akakataa kuondoka,
Jairus refused to leave.
akabaki hapo, anasema hapa mimi sitoki mpaka niondoke na huyu, kwenda naye nyumbani.
He's remained there. And he said, I'm not leaving here until I go with Jesus. We're going to go with him at home.
Ndio vitu vitatokea.
That the things will happen.
Watu wote waliowahi kufanya hivyo
All the people who have done so, there were great miracles were done to them.
walitendewa mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Soma kwa habari ya mwanamke mmoja Mkananayo.
Read about that one woman.
Biblia inasema huyu mama binti yake alipagawa na mapepo,
The Bible says the woman was attacked by the devil, a demon, and she went to Jesus.
akaenda kwa Yesu. Wanafunzi wake wakamwambia achana naye, anapiga kelele nyuma yetu.
And the disciples said, don't worry about him because he's making noise.
Biblia inasema pamoja na hayo waliosema, mama hakuwahi kubadilisha lengo.
The Bible says, no matter what they say, the woman never changed her goal, her focus.
Wewe unaishije huna malengo?
Why you live without any goals?
Wakina nani wamezunguka maisha yako?
How many of you came around your lives?
Who is your friend? Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiwa na malengo ni lazima utafute watu wenye malengo kama yako muende pamoja. That's why the Bible says wawili wataendaje pamoja bila hawajapatana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina nani wanazunguka maisha yako?
How many are around you at your life?
Amen. Amen. Ni lazima ukiwa una malengo ujue unaambatana na wakina nani.
When you have a goal, you must know who you are going along with.
Huwezi kuwa unataka kusomea udokta
You cannot be going Try to study to be a doctor,
alafu you spend time na mtu linasomea umakenika,
and you spend time with somebody who is studied as mechanics, how are you going to be talking?
mnaongeaje vitu, mnaongeaje? Haleluya!
Hallelujah.
Mnapanga nini?
How will you be planning?
Wewe unasema spana, huyu anasema aspirin.
You be talking about span, another one is talking aspirin.
Tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lazima ujue kina nani wamezunguka. Mimi nilivyookoka, cha kwanza nilichofanya ni kupruni marafiki.
When I got saved, the first thing I did, I had to cut off some friends.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema rafiki yangu mimi ni lazima awe anaona ninakoelekea, kwa sababu utajua Masanja anajulikana na watu wengi.
Then I say, my friend, he must be seeing where I'm going. Because you may think Masanja is famous to a lot of people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini watu wengi wanaweza kufanyika tu mashabiki, lakini sio marafiki.
But many people can be the fans, but not the friends.
Kumbuka tu Biblia inatulazimisha kuwapenda ndugu zetu, lakini sio kutulazimisha tuwe na marafiki.
Because the Bible is commanding us to love our neighbors, but it doesn't command us to make them our friends.
Hallelujah.
Hallelujah.
Love is a command, but urafiki ni optional.
Vile tu.
Chagua. Nikiliotea neno moja nalipiga. Si ndio mama? Na mnao rekodi mtakuwa mnachagua ambapo nimeotea ka English kidogo nakata kwa kipande unanitumia. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wapendwa, mnajua tunavyokuwa Marekani sisi ambao tunapata hizi, nyinyi mnaishi huku ndio maana mnaona kawaida.
You live in America with see like it's normal.
Lakini sisi tunaokuja sio normal.
But for us who coming from America to America is not normal.
Kuna watu huko kijijini, wewe umekaa hapo una relax. Kuna watu wako kwa waganga wanaroga urudishwe.
There are some people who are doing some witchcraft for you to be sent back to Africa.
Wewe umerelax, simtaki Yesu, mimi niko Marekani, nishamaliza kila kitu.
You be like, I don't need Jesus.
Kuna watu wako kwa bibi babu huko wanapuliza urudishwe.
There are some people who are
Na wako watu walifika Marekani na wamerudishwa wako Tanzania.
practicing witchcraft. And there are some people who came to America and they didn't return back.
Inawezekana unadhani uko salama sana kwa sababu ushafika Marekani.
You may think that you're safe because you're in America.
Yaani watu wakitegua tegua vitu.
But there are some people, when they do some things,
Tena huku ndio hamna mjadala, unabebwa kama ulivyo.
and over here they just deport you just like that.
Airport. Unarudi hivi, unarudi hapo unaanzaje?
If you are deported, how will you, hallelujah, how will you go back?
Haleluya. Unarudije kwa mfano? Haleluya. Ndio maana nasema hivi, kwenye kila pointi ambayo uko ni lazima ujue unafanya nini.
Hallelujah. That's what you must know what you're doing first.
Cha kwanza, ukijua lengo hauwezi kuingiza vitu vinavyokutoa kwenye lengo.
When you know your goal, you won't allow other things to distract you from the goal.
Mara ya kwanza wakati nimealikwa Marekani, kuna watu niliwakuta kanisani.
When I was invited to America the first time, there are some people in the church.
Nilivyokuja mara ya pili sijawaona.
When I came for the second time, they were not in the church.
Kuna watu niliwaona mara ya pili, nilivyokuja mara ya tatu sikuwaona.
There are some people I saw on the second time. When I came to the third time, they were not there.
Nikiuliza wako wapi wale ndugu zangu?
Then I asked, where are they?
Wako wapi wale waimbaji?
Where are those singers?
Ndio wamepoa.
How they became cold.
Najaribu kuwaza.
I keep on thinking.
Nasema hivi, unajua gharama ambayo Mungu ametumia kukufanya wewe uwe Marekani?
Do you know how much God has went through for you to be in America?
Pengine unafikiri ni kawaida.
You may think that's just normal.
Hii inakuwaga tu hivyo hivyo.
Or you think, oh, it just happens.
Ni watu wangapi wametafuta nafasi wamekosa?
How many people wish for this opportunity they didn't get?
Mungu alitengeneza lengo ndani yako.
God has set up a goal in you, a plan.
Haleluya. Lakini ili hilo lengo litimie,
But for that plan to be fulfilled,
ilikuwa ni lazima wewe ukae kwenye right position.
you must be in the right position.
Sasa Mungu akajua ili hilo lengo ulifikie kwa urahisi, acha atengeneze connection ufike Marekani.
And God knew for you to get to that goal, then he made a connection for you to get to America.
Alafu kutokea hapa iwe rahisi kufikia lengo ambalo wewe umewekewa.
And from here, for you to get to the goal which God has prepared for you.
Tatizo lako ulipofika hapa tukacha
Your problem, when you got here in America, the plan was or thwarted.
lile lengo kuisha. Kuna watu wakati tuko Tanzania kule walikuwa wazuri kanisani,
There are some people when we were in Tanzania, they were very good in the church.
wanaomba Mungu, wanazama rohoni, wananena kwa lugha.
They were praying, praying in tongues.
Leo kiwaona wako Marekani,
Today, when you see them in America,
nawaambia jamani, karibuni church.
when you tell, oh, welcome to church, they be like, Masanja, you don't know America.
Masanja, you don't know America. People, we are busy here.
Hapa tuko busy.
Masanja, we don't play in America.
Masanja, hatuchezi Marekani.
Najiuliza, you don't play kuja church.
Oh, you don't pray, hatuombi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani nabaki na waza, mwisho wa siku nasema Ni Mungu tu aingilie kati.
I always ask God just to intervene.
Kuna watu leo wako kule Tanzania wanasema hatuendi kanisani, si tunaombea nyumbani.
There are people in Tanzania, they say we're not going to church. We'll pray at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Najiulizaga peke yangu, nasema Mungu, hii roho inatoka wapi ya watu kuanza kukataa kwenda kanisani na kusema watajifanyia kaibada nyumbani?
I ask myself, I say, God, where does this spirit come from? Where people start to refuse to go to church and say they'll just have their own fellowship at home.
Na wengi wa watu waliokuwa wanasema hivyo wakipita kwenye magumu
And many of those who are saying that, when they go into difficulties, they come to church
wanakuja kanisani, wanaanza kuomba kuombewa.
and they start to ask to be prayed upon.
Nataka nikwambie neno moja, Mungu yupo kazini wakati wote.
I want to tell one thing. God is at work every time.
Ukikataa kumfuata wakati una connection,
When you refuse to follow him at the time when you don't have connection, you will come to church when you're homeless.
utakuja wakati ni homeless. Yaani wewe mkataya hivi hivi, nyinyi mnafikiri Mungu yupo tu kubembeleza bembeleza?
Do you think God is there just to...
Imagine nasema msiponitumikia nainua mawe.
He said, if you don't serve me, I'll just arise the stones.
Hivi unaona haya maneno?
Do you hear that?
Yaani kumbe Mungu ana uwezo wa kuinua mawe ya muabudu nyinyi mkikataa.
That means God can arise the stones to worship him.
Sasa unaweza ukaona kumbe na kuna wimbo fulani tunaimbaga kanyimba, viumbe vyote vinakutukuza. Mnajua ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Do you know that song?
Alafu mimi kanyimbo haka kakaimbwaga na waza hivi kweli ni wote?
When I hear that song, I say, are they all praising him?
Najiulizaga nani alitunga?
Who made that song? Who composed that song?
Amen. Kuna nyimbo zingine yani inaimbwa, unaona inapishana na matukio.
There are some songs.
Mimi ninapenda sana hawa waimbaji hawa kwa kweli.
I love these singers for sure.
Nilikuwa nasikiliza nyimbo vile wanavyoimba.
I was listening the way they're singing.
Na nikamsikia kakangu huyu hapa Godfrey
And I listened to my brother Godfrey.
anaimba nyimbo inaendana na ujumbe.
He sing the songs which goes along with the message.
Hivi wewe ushawahi kufika kwenye kanisa
Have you ever get to the church
uone mchungaji anahubiri
and you see the pastor preaching
alafu kuna waimbaji kwa hapo pembeni?
and there are singers next to him?
Haleluya.
Hallelujah.
Unasikia mchungaji anahubiri anasema ujumbe, mnajua tumeumbwa kwa mfano wa Mungu,
And the pastor will say, we are created by image of God.
sisi wote ni mfano wa Mungu.
We are all the image of God.
Alafu anasema tunakaribisha kwaya iimbe, alafu kwaya ikisimama inaimba, hakuna wa kufanana na yeye, hakuna wa kufanana, oh, hakuna wa kufanana na Bwana.
And he said, we will welcome the choir to sing. And when the choir stands up and they sing, and they say, there is no one who look like God. They say,
Hamwijui? Imba kama unaijua maana. Hakuna wa kufanana na Bwana,
hakuna wa kufanana naye,
eti hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Anaweza Yesu
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
hakuna Mchungaji, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Pastor say we are created by the image of God.
Waimbaji hakuna wa kufanana.
And the choir say there's nobody like him.
Vagarant vice versa.
And they say just
Bwana Yesu apewe sifa.
praise God.
Sijui kama nyinyi mnaelewa hivi.
Do you understand what I'm saying?
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie hivi.
I want you to tell you,
Nafsini mwako, ndani ya moyo wako unayo malengo.
in your heart you have a plan, you have a goal.
Mungu yuko kazini kukulinda utimize malengo yako.
God is at work to protect you so that you can achieve your goals.
Mungu anajua vita vitainuka.
God knows that the war will arise.
Bahati mbaya sana, Mungu hayuko kukupigania vita ambayo wewe utakuwa umelala.
But unfortunately, God is not there to fight the war when you are sleeping.
Mungu hata kupigania kama wewe umerelax.
God will never fight for you if you just relaxed.
Ndio maana anasema upitapo katika maji mengi
That's why he say, when you go through the water, they will never drown you.
hayatakugharikisha.
They will never drown you. Thank you.
Haleluya. Anajaribu kusema nini?
And he say,
Anajaribu kusema hivi, kwenye maji lazima upite.
I will go through a lot of water.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajasema nitakupitisha upitapo, yani kupita lazima upite wewe mwenyewe.
He didn't say, I'll get you through. He said, you will have to go through.
Yeye atakachofanya ni kuyafanya maji Kugarikisha, lakini lazima upite.
What he will do, Is to make the water not run, but you must go through the water.
Shida yako unaogopa kupita kwa sababu utakufa, lakini kumbe unapaswa kupita, alafu Bwana akukinge kwa sababu iko sehemu unayoelekea.
The problem, you're afraid to go through the water, but you're supposed to go through, and God will protect you because there's a place you are going.
Hakuna mtu anayekatisha katikati ya maji kama hakuna anakoenda.
There's no one who goes through the water if they don't have where they go.
Hakuna mtu anayepita katikati ya moto kama hakuna tunakoenda.
There is nobody who goes through the water, the fire, if they don't know where they go.
Wakati pastor anazungumza kwa habari ya Shadrach, Meshach na Abednego,
When Pastor was talking about Shadrach, Meshach, and Abednego,
imagine about these people.
hear this word.
Wamekamatwa watatu, wakatupwa motoni.
They were three, and they were cast in the fire.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Unajiuliza kwa nini wametupwa motoni?
You ask, why were they casted into the fire?
Kwa sababu majamaa yamekataa kuabudu li sanamu la mtu.
Because they refused to worship the idol.
Mimi huwa nawaza nasema hivi,
I always think and say,
kwa nini Shadrach, Meshach na Abednego wasibaki nyumbani ile siku ya kwenda pale uwanjani?
why didn't they remain home, those three, on the day when they were supposed to go before the idol?
Kwa sababu tangazo lilitoka, wakasema hivi, kesho watu wote tunakutana.
Because there was an announcement, and they say, tomorrow we are going to meet all of us.
Matangazo yakatangazwa, alafu wakasema ikipigwa tarumbeta wote tutainama kuabudu lisanamu.
And it was another announcement. When the trumpet sounds, we will all kneel down.
Sasa Meshach, Shadrach na Abednego
So Shadrach, Meshach, and Abednego, they would have said, okay now, tomorrow everybody will be out there.
wangeweza kusema hivi, sasa jamani, kesho watu wote watakuwa pale nje, sisi hatutaki kuliabudia hilo lisanamu, kwa hiyo tubaki tuwaachie wanaoenda.
We don't want to worship the idol. So let's just remain those who will go, let them go.
Haleluya! Sasa tuwaachie watakaoinama, sisi tukae nyumbani.
Let's just leave them to stay home.
Lakini wao wakasema hivi, tunaye Mungu tunayemwabudu, wanalo sanamu wanaloliabudu, wanapaswa kumjua Mungu tunayemwabudu, sio kwa kukaa nyumbani.
But what they said, we have a God who we worship. They have an idol which they worship. They need to know the God who we worship. Not by staying home.
Tunaenda hapo hapo wanapoabudia sanamu, halafu si hatutaabudu sanamu.
We are going there where they worship the idol, and we're not going to worship the idol.
Sio siri, tunataka wajue ya kwamba wako wanaume watatu wamekataa kuabudu sanamu.
We want to there are some three people guys who refuse to worship the idol.
That's why wakati wengine wanainama, wenyewe wameinuka, wanasema hatutainama.
That's why when they were worshiping, they were just standing. And they say, we'll never bow down.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie hivi, kuna wakati unapotimiza lengo,
Let me tell you. There is a time when you fulfill the goal, the purpose.
wambea hawataisha.
People who they will continue to talk.
Najaribu kuwaza,
I want to think
ilikuwa watu wote wanapaswa kuinama ili kuabudu hilo lisanamu.
when the time when everybody was supposed to worship the idol.
Sasa kama ilikuwa kuinama, maana walikuwa wanafanya hivi wote, wote uwanja mzima wanafanya.
So if it was to kneel bowing down like this,
Bow down.
Yaani mtafsiri anapata taabu. Alafu
and I asked myself, then I asked,
najiuliza nasema hivi, hebu pastor, samahani kusumbua, simama hapa. Simama hapa pastor. Si angalia tu kule pastor. Sasa si wote wamesimama hivi.
everybody was standing like this, and the announcement came.
Alafu tangazo limetoka. Ikipigwa tarumbeta wote wainame chini.
When the trumpet sounds, all of you to kneel down.
Alafu pastor ndio Meshaki mwingine Abednego Haya, sasa likipigwa ile tarumbeta,
And pastor is Meshach and Abednego there. And when the trumpet sounds,
watu wote,
and everybody,
najiuliza nasema hivi, nani aliyewaona hawa hawajainama?
then I ask and say, who saw them that they didn't kneel down?
Wote walikuwa wanapaswa kukaa hivi.
They were all supposed to be like this.
Nani aliwaona wakina Meshaki wako wima wakati wote wameinama?
Them that they didn't bow down when everybody was bowing down.
Ndio napaswa kujua ya kwamba wakati wewe unatimiza malengo, kuna watu wanakuchungulia wewe badala wafanye yao.
Then you have to know when you're fulfilling your goal,
Lakini kwa taarifa yako, wanaokuchungulia wewe ukitimiza malengo hawataweza kukutoa kwenye lengo, kwa sababu hautimizi kwa ajili yao, unafanya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Ndiyo maana majamaa yakasimama wima yakasema, wewe unatuona au hautuoni, sisi hatutainama, na watu wajue hatutainama kamwe.
and we are not going to bow down.
Mtu mmoja aseme amen.
But somebody say amen.
Unasema umeokoka alafu umejificha tu kanisani.
You say you're saved, and your heart just hiding in the church.
Yaani wewe, mimi nimeokoka, lakini ukitoka kanisani kurudi mtaani kwenu, Biblia unavyoificha.
Oh, I'm saved. But when you go to the church, you're from in the street, you're hiding your Bible.
Hutaki watu wajue umebeba Biblia umetoka church.
You don't want people to know that you're carrying a Bible coming from the church.
Unasema umeokoka uko kanisani, hujawahi kuinuka kwenda nje ya kanisa kumshuhudia hata mtu mmoja aokoke, na wewe unasema nimeokoka.
You say you're saved in your church. You never went to get out of the church to testify.
Mungu akubariki baba.
God bless you, man.
Ukiokoka unapaswa kumfanya mtu ambaye hajaokoka ajue wewe umeokoka.
When you are saved, you need to make somebody who is not saved to know that you are saved.
Sio si tuliookoka, sisi tunajua hamna tofauti.
Not us who are saved. We know whether there is no
Si wote hapa tumeokoka.
We are all saved in here.
Au ukituambia ushuhuda nimeokoka, unamtisha nani?
And when you say that I'm saved,
Haleluya.
hallelujah.
Si wote tumeokoka humu ndani. Wewe ukija mimi, unajua mimi nimeokoka.
We are all saved in here. You know I'm saved.
So what? Wote humu tumeokoka.
We are all saved in here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini majasiri ni wale waliookoka, alafu wanatoka katikati ya waliookoka, wanaenda kusimama katikati ya wasiookoka, wanawaambia Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua katikati ya wasiookoka.
But those who are courageous are the ones who are saved, and they live and go to those unbelievers and tell them Jesus is Lord, Jesus saves, Jesus heals, Jesus uplifts to those who are unbelievers.
Ndivyo walivyofanya Shadrach, Meshach na Abednego.
That's what Shadrach, Meshach, and Abednego did.
Angalia kilichotokea.
Look what happened.
Watu wakitaka uingie tu kwenye matatizo, Biblia inasema mfalme akaamuru ile tarumbeta irudiwe.
When people want you to enter into problems, the Bible says, the king commanded for the trumpet to sound again.
Akasema hivi, Shadrach, Meshach na Abednego,
And he said, Shadrach, Meshach, and Abednego,
labda kwa bahati mbaya hamkusikia ile tarumbeta.
probably you didn't hear the trumpet.
Angalia mtu akitaka uingie tu kutenda dhambi.
You see how people try to deceive you to commit sin.
Haleluya. Yaani akutoe tu kwenye lengo.
Hallelujah. They just try to get you out of the focus.
Labda haukuelewa.
Probably you didn't understand.
Anasema hivi, ukisikia tarumbeta
I say, when you hear the trumpet, please bow down.
inama. Umesikia walichomjibu?
Did you hear what they said?
Wakamwambia, Bwana mfalme, hapa kuhusu sisi hakuna mtu atakayefanya hicho unachosema.
And they say, King, here, us. Nobody will do what you want us to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema hapa sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia.
And they said, we know our God who we serve, but not this statue.
Hili sanamu. Mfalme akasema very good.
And the king said, good.
Ngoja nisemee saa hizi kwenye mic ili watu wawe mashahidi.
Let me say this in too loud so that everybody can hear.
Akasema tangazo, tangazo.
And the king said, this is an announcement.
Naomba wachochea tanuri wasogee pale kwenye tanuri.
Those who are
Make fire.
in the, what is that? Huh? There is an English word I forgot.
Hiyo hiyo.
Please add the
The pit of the fire.
Haleluya.
fire.
Haleluya.
Yeah, light up the fire and make the fire, super hot.
Ni mfalme anajaribu kutuma message gani?
And the king was sending a message.
Anajaribu kuambia wakina Shadrach, Meshach na Abednego kwamba hicho kinachoandaliwa hapo
And he was telling Shadrach, Meshach, and Abednego that what is being prepared for you is for you.
ni kwa ajili yetu. Jamaa wakamwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia atatuponya na huo.
And they say the God who we serve will heal us from the fire.
Sijui kama unajifunza nini mwana wa Mungu. Haijalishi kuna jambo gani linataka kukutoa kwenye lengo.
It doesn't matter what's coming to get you out of your goal.
Lengo lako wewe ni nini? Chochote kinachokuja kwa vitisho, kwa ushauri ili kukutoa kwenye lengo,
And everything which comes against you to remove you from your goal,
utaonekana wa maana pale utakapoyashinda yanayotaka kukutoa.
Amen.
you...
Biblia inasema, Biblia inasema tanuri likachochewa moto mara saba zaidi ya kawaida.
Huh? Bible says,
Yaani hiyo ni message tu kwa wale jamaa kwamba abudu tu sanamu.
and the fire was at like 7 times the strength.
Na Biblia inasema jamaa wakamwambia hapa haabudu mtu sanamu.
And the Bible said they refused to bow before the...
Mfalme akasema basi kama wamechagua wenyewe kufa, kamata katupe motoni.
And they grabbed them and threw them into the pit of fire.
Biblia inasema wabebaji walioenda kuwatupa ile wamefika tu,
And the Bible said that those people who threw them into the fire, when they arrived next to them, they died because of the blaze of the fire.
wao wenyewe wakauliwa kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wabebaji wenyewe wakafa. Mungu anajaribu kusema nini hapo pastor?
Those who were carrying them, what the Bible said, God is saying,
Mungu anajaribu kusema hivi, kuna watu wanatamani we utumbukie shimoni, lakini the good news is before wakutumbukize wewe shimoni, wao wataanza kutumbukia kwanza kabla ya wewe waliyekubeba waende kukuangamiza.
there are some people who wish you to go into the, but the good news is,
Mpendwa, unapaswa kujua mawazo ya Mungu juu yako ni mawazo mema wakati wote, ya kwamba hawezi kuruhusu mabaya ya kupata.
God's plan is favor all the time.
Eti wamekubeba, mwana wa Mungu amekubeba waue maono.
God will never allow the bad things happen to you. And they are carrying you so that they can kill your plan, your purpose.
Biblia inasema mbeba maono hafi, alafu watu wanataka wakuue, watakufa wao kabla yako, in the name of Jesus.
The Bible says those who are carrying the vision never die. In the name of Jesus.
Biblia inasema wakafa, alafu walivyokufa Shadrach, Meshach na Abednego wakatupwa kwenye tanuru.
The Bible says they died. And when they died, Shadrach, Meshach, and Abednego, they were thrown into the hell pit of fire.
Unajua mimi nikisomaga maandiko natulia.
When I read the Bible, I always try to be calm.
Naangalia vizuri hayo maandiko.
And I look at those scriptures and I say, Pastor,
Sema hivi, pastor, wametupwa motoni, kataa.
they threw them into the fire.
Walivyotupwa motoni, moto uliochochewa mara saba.
When they threw them into the fire, the fire was strong 7 times.
Unajua kikawaida mtu akichomwa moto kichwa kinalipuka, kinalipuka.
You know, when you get burnt in the fire, the head bursts.
So jamaa walipowatupa
When they threw them into the fire,
watakuwa walikuwa wanasubiri mlio wa vichwa ili waondoke.
I believe they were waiting to hear their head busting so that they can leave.
Kwa sababu mkutano ule wote wa kuja pale lengo ilikuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego tu.
Because the whole gathering was there just for Shadrach, Meshach, and Abednego.
Kumbe watu wanaweza kuandaa matukio makubwa just wewe tu utoke kwenye lengo.
But people can prepare great things.
Kuna watu watakualika uende kwenye mialiko ambayo ya kukutoa tu kwenye lengo.
People can invite you to a place where they can remove you from your goal.
And that's why I want to tell you something, even pastor.
Ndio maana napenda kuambia kitu.
You need to make sure kila mtu anayesogea jirani na wewe, awe mchungaji, awe askofu, muulize kwanza lengo lake ni nini.
Anybody who's looking at you, ask them what their goal.
Kwa sababu ukiwapokea watu wanaokimbia lengo lao, tarajia kupoteza mali, tarajia kupoteza uhai.
Because when you accept people who have run away from the goal, accept that you're going to lose your property and your life.
Sijui kama unanielewa. Mungu amewapa watu assignment ya kufanya.
God has given people assignment to do.
Kuna watu watazikimbia hizo assignment ya Afrika, wanakimbilia Marekani.
There are people who are leaving their assignment and they come to America.
Alafu wakija hapa kwako pastor, unawakaribisha, unawapa nafasi, tarajia wewe kwanza kupata hasara kwa sababu ya wao kuwepo hapo.
And when they get here, Pastor welcomes you and you give them a chance. Expect that you're going to lose because of them.
Unaweza kusema Masanja anaongea nini?
When you say, what's Masanja saying?
Biblia inasema nini kwa habari ya mtu anaitwa Yona?
What the Bible say about people, about Jonah?
Amepewa akaenda akahubiri injili huko, akakimbia akapanda merikebu.
He was,
Akiwa ndani ya merikebu, pastor, Biblia inasema hivi, msukosuko ulipoanza, wenye meli walianza kupata hasara ya kutupa vitu baharini, vitu walivyonunua kwa gharama wakatupa, kwa sababu kuna karaia kanakimbia lengo lake, wamekapa lift. Wewe unafanya nyumba yako kama home care, sijui nini nini.
you just make your
Umewahi kuwauliza hao watu walioko ndani ya nyumba yako lengo lao nini?
Have you asked people who are in your house, what the goal for them?
Walikuwa wanafanya nini kabla, ili ujue hao wako sawa, wamekimbia lengo.
What were they doing before?
Kama umewapokea waliokimbia lengo, kuna hasara itakuhusu.
If you take people who have run away from your vision, you're going to have a problem.
Na ukichelewa sana, kama yule Yona alivyo, angechelewa kidogo kutupwa, meli yenyewe chali. Yaani na wenye meli wangekufa. Yaani unakufa kwa ajili ya umetoa msaada ya kamtu kakimbia lengo. Gusa jirani yako mwambie usikimbie lengo.
Touch your neighbor and say, don't run away from your vision.
Haleluya wana wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Biblia inasema nini kwa habari ya mtu wetu tuliyemsoma Yairo?
What the Bible say about Jairus?
Biblia inasema hivi, Yairo alipovumilia pamoja na maelezo mabaya kupewa, lakini alipovumilia, angalia kilichotokea.
The Bible say, when Jairus was patient, although he was given the bad news, when he was patient, look what happened.
Biblia inasema Yesu akamwambia, uwe na imani, mtoto atapona.
The Bible said, just have faith. Your child will be okay.
Kwa nini Yesu anasema hivyo? Kwa sababu anajua yeye ndio mbabe wa kila kilichokufa.
What did Jesus say? Because you know Jesus is the top of everything which is dead.
Anamwambia Yairo, twende sasa, nimeshamalizana na huyu mama.
And he said, I'm done with this woman, let's go.
Biblia inasema alipofika nyumbani kwake, mtoto aliyekuwa amekufa akafufuka.
And the Bible says when he got to his house, the child who was dead was risen,
Ngoja nikwambie,
was resurrected.
muujiza wa kuponya damu
The miracle of healing the woman with bleeding,
na muujiza wa kumfufua mtu aliyekufa, upi mkubwa?
and the miracle of resurrecting somebody who's dead. What's the big miracle?
Kipi kikubwa hapa?
Which one is big?
Kufufua ni kikubwa.
To resurrect.
Nipe tano ya dolari. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anajaribu kutufundisha nini?
What God is going to teach you.
Kuna wakati umemwomba Mungu juu ya lengo kubwa ulilonalo unakolielekea.
There is a time you ask God about the vision which you're going after.
Umekuja kanisani unayo malengo makubwa,
You come to church with big vision on you,
halafu Mungu amechelewa kuyajibu.
and God has delayed to reply you.
Halafu kuna mpendwa ameokoka, amekukuta kanisani, halafu anakuja kanisani anashuhudia matendo aliyotendewa na Mungu japo ameokoka juzi.
And there is somebody who came to be saved in the church after you, and they come to church and testify the great things, although they were saved you, but after you.
Wewe uliookoka siku nyingi unasikia vibaya, unasema Mungu, nimekuomba miaka mingi haujajibu.
You were saved so long a time, you feel bad. You say, God, I've asked you for a long time.
Hawa wameokoka jana unawajibu.
They were just saved, you replied them.
Ngoja nikwambie neno hili, iko miujiza midogo midogo ya njiani isikupe pressure, kwa sababu Bwana ameandaa majibu ya muujiza mkubwa mbele ya maisha yako.
Let me tell you one thing. There are small miracles away because God has prepared a great miracle for you in your life.
Aliyeponywa damu ilikuwa njiani, kumbe Yesu anaenda kufufua kilichokufa.
God,
Nina nia ya kukutangazia ulioko hapa ya kwamba haijalishi ni nini kimekufa, Bwana ana uwezo wa kukufufua tena na ukakipokea kikiwa hai kwa jina la Yesu Kristo.
it doesn't matter what is dead in you, God will resurrect and you
Sema amen.
say amen.
Hallelujah. Anashindwa nini? Aliyefufua kilichokufa.
He resurrected something which is dead.
Ngoja nimalize kwa kusema neno hili.
Let me finish by saying,
Wakati Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa motoni,
when Shadrach, Meshach, and Abednego was in the pit of fire,
Mfalme akakaa we kusubiri,
A king sit there, was wait and waited, and they saw nothing was happening.
wakaona hamna kinachotokea. Biblia inasema mfalme akasogea kuchungulia kwenye tanuru.
The Bible said the king went closer and tried to look into the fire.
Alivyochungulia,
When he looked in there,
Biblia inasema akaona ndani kuna watu wangapi?
the Bible said he saw how many people?
Wanne.
4.
Mfalme akashangaa akasema, jamani, tulitumbukiza kwenye moto watu watatu,
And the king was amazed. And he said, we threw 3 people into the fire.
lakini nikiangalia naona kuna
When I look into the fire, I see 4 people.
halafu hawaungui.
And they are not being burnt.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie, kuna watu wamesukuma maisha yako kwenda motoni,
Let me tell you. There are people who have forced your wife into the fire, but kitu kizuri,
but the good thing, wakijua kwa kuingia kwenye hilo tatizo wamekukomoa, wanaona katika hilo tatizo bado una survive, wanaona bado unaamka asubuhi unakuja kanisani, wanasema tulijua akipita kwenye hili tatizo atamwacha Bwana.
but knowing that when they put you in that problem and they have you, when they see that you're still surviving, they see you're still working and come to church. They thought that
Wanashangaa bado unaingia nyumbani mwa Bwana.
they wonder still coming to the house of the Lord.
Nataka niseme neno hili la mwisho. Biblia inasema hivi, mfalme alivyoona hiyo mission imeshindikana,
Let me say last thing. When the king saw that mission was failed, and he said,
akasema, Meshach, Abednego na Shadrach,
Meshach, Abednego, and Shadrach,
mtusamee kwa yale yaliyotokea.
forgive us for what had happened.
Akaanza kuita mmoja mmoja, Meshach njoo nje.
And he called all of them. One, Meshach, come out.
Ili Meshach
Meshach jumped.
Anachomoka.
likatokeza ni jamaa likavu.
And he was there, nothing has touched him.
Haleluya.
Hallelujah.
Halafu mfalme tena akaita wa pili,
And the king called the second one, Abednego.
Abednego. Abednego ya katoka.
And Abednego jumped.
Inavyotoka, unajua ukishatoka motoni hata kusalimia usiwe jana jamaa,
You know, after the fire, you don't.
uko busy. Haleluya.
Hallelujah.
Nani amebaki motoni?
Who was in the fire?
Shadrach.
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 Angalia. Akasema Shadrach njoo nje.
Shadrach, come out.
Shadrach akajaa.
And Shadrach jumped and he came out.
Kaingia nje. Alafu mfalme alivyomaliza kumuita Shadrach
And when the king was done calling Shadrach, and he left.
akaondoka. That was first class mistake. Hallelujah.
Ile ilikuwa ni kosa la
Yani
Fungua hiyo yote pastor.
kubwa sana.
kamuita
He called them Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach, Abednego. Wakati kwenye moto hawakuwa watatu.
But in the fire it was not just three of them.
Alikuwa anaona wangapi?
It was how many?
Lakini akaita watatu.
But he called the three.
Hakujua hata na waine jina yake.
Akamwacha wanne aliyezuia watatu wasiungue.
And he left the fourth one, who was blocking the three to be burnt.
Nikamuuliza Bwana,
Then I asked God,
kwa nini huyu hakutoka?
why did the fourth one come out?
Wanne kwa nini hakutoka?
Why didn't the fourth one come out?
Bwana akanifundisha neno hili nikwambie ya kwamba Bwana ilimpasa abaki motoni kwa sababu anajua kuna wanawe wengine wanatengenezewa mikakati ya kuingia motoni, ili pale utakapoingia motoni moto usikuzuru, uweze kutoka kama
And God taught me one thing, let me tell you. God was supposed to stay in the fire because there are other ways so that when you in the fire, the fire
Hallelujah.
walivyotoka.
Amen.
Hilo neno acha likae juu yako, acha watu wakuandalie moto, huo moto hautakudhuru kwa sababu Bwana bado yuko motoni. Huo moto hautakuua kwa sababu Jehova yuko ndani ya moto. Acha wapange mikakati ya kukuingiza motoni, watapanga itafanikiwa, lakini moto hautakaa ukudhuru. Ninalo neno juu yako.
Hallelujah.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu mstari wa 15 inasema amemeza mali naye atazitapika tena.
Tena.
Yoyote aliyemeza kile ulistahili kuwa nacho leo, acha akakitapike kwa nguvu ya Jehova katika jina la Yesu.
Amen.
Wako watu wamemeza kazi yako, wataitapika hiyo kazi kwa jina la Yesu. Wako watu wamemeza promotion yako, kazini haupewi promotion kwa sababu ameimeza. Bwana anatangaza, anasema waliomeza mali yako wanaenda kuitapika katika jina la Yesu. Acha nikwambie neno hili, hakuna kutapika bila kichefuchefu.
Let me tell you one thing. There is no vomiting without being nauseated.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamna. Waulize wajawazito.
Ask people who are pregnant.
Hakuna mama mjamzito anatapikaga bila kuanza na kichefuchefu.
There is nobody who vomiting without nauseated.
Noze.
Which means kile Mungu ataanza nacho sio kutapika.
That means what God is starting to you, not vomiting.
Mungu anaanza kutembeza kichefuchefu.
God will start to bring nausea in them.
Anawagonga kichefuchefu wabaya wako, maadui zako wanapigwa kichefuchefu.
He gives nausea to all your enemies and everybody who's trying to treat you bad.
Alafu anaenda anabonyeza button tu.
And God goes there and Press the button.
Kacha. Mali yako, nyumba, mume wako, watoto.
And start to vomit.
Silitangaze juu yako upokee kile ambacho watu walikimeza juu yako. Acha Bwana akirejeshe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu atakayezuia baraka ambayo Mungu alikusudia juu ya maisha. Lolote ambalo lilikuwa lengo lako na watu wakazuia, tunakata hivyo vizuizi katika jina la Yesu. I break that spirit in the name of Jesus. Roho ya kuzuia kupokea, I break that in the name of Jesus. Roho ya kuzuia kuolewa, I break that in the name of Jesus. Roho ya kuzuia usipate watoto, I break that in the name of Jesus. Come on, somebody help me to shout amen. Simama kwa miguu yako ulipokaa, we don't have much time. Simama tu kila mmoja kwa miguu yako. Praise team, kaa pale kwenye keyboard. Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Kila siku na kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa umwaminifu. Funika macho, inua mikono yako, imba maneno hayo kwa uhakika. Kila siku. Thank you Jesus. Mwambie Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Mwambie Bwana kila siku, Bwana. Bwana kila saa. Oh, yeah, yeah. Thank you Jesus. Funika macho, inua mikono yako. Imba, imba wimbo huo ukimaanisha. Mwambie Bwana kila siku na kila saa. Yes. Thank you Jesus. Yes. Yes. Mwambie Bwana kila saa. Oh, wewe ni mwaminifu Jehova. Wewe ni mwaminifu Bwana. Kila siku Bwana wangu. Kila siku Jehova. Haujawahi kuniacha Baba. Haujawahi kunipungukia. Baba, wewe ni mwaminifu kila siku Jehova. Wewe ni mwaminifu kila saa. Baba, mwaminifu maishani mwangu. Hata nilipokuwa mgonjwa nimekuona Bwana. Hata nilipokuwa nina shida nilikuona Mfalme. Wewe umekuwa mwaminifu maishani. Hata waliposema sitaweza, Bwana umeniwezesha. Hata niliposhindwa, Bwana umeniwezesha. Hey! Rabo sheterekasa. Rabo boshekeredarababobos. Rikarabashekenderebos. Kila siku Jehova. Hallelujah. Yes. Wewe ni mwaminifu Jehova. Wewe ni mwaminifu Mfalme. Haujawahi kuniacha. Haujawahi kuniacha Jehova. Hey! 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Bwana ananiambia nikuambie neno hili ya kwamba Mungu amesikia kulia kwako. Mungu ameona machozi yako. Ameona kulia kwako. Inawezekana wanadamu hawaelewi. Inawezekana watu hawajui. Wengine wameona unalia wanasema unajiliza. Lakini Bwana anajua siri ya kulia kwako. Thank you Jesus. Hebu kuna wimbo mmoja mniongoze. Siri Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua. Mwambie Bwana siri ya machozi. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Mwambie siri ya machozi. Yes. Inua mikono yako miwili juu, sema nyuma yangu maneno yanasema, Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakusudia ya kwamba kwa msaada wako sitaacha lengo, sitakuacha Yesu. Umenitoa mbali, umenipigania, umenihangaikia. Hata nilipokuwa siwezi, nilikuona Bwana. Nilipokuwa mgonjwa, ulinitetea. Familia iliponikataa, nilikuona. Nilipokosa kazi, ulikuwa ni Bwana. Nilipopata kazi, umebaki ni Bwana. Wakati niko mgonjwa, utabaki kuwa Bwana. Utakaponiponya, nitabaki kuwa Bwana. Kila roho iliyo kinyume na mafanikio yangu na malengo yangu, leo ninaikemea katika jina la Yesu. Iachie maisha yangu, iachie maisha yangu, iachie familia yangu, iachilie kazi yangu, iachilie watoto wangu, iachilie wazazi wangu, iachilie masomo yangu, iachilie huduma yangu, iachilie familia yangu katika jina la Yesu. Ile roho ya kukwamishwa haitainuka juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana jambo lolote. Ninajua Mungu yupo katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu, sikia watoto wako mahali hapa Mungu, wanapaza sauti zao mbele zako. Ninajua Mungu anayo mahitaji, wamelia vya kutosha, wamehangaika vya kutosha, hawana Mungu mwingine zaidi yako. Ndiyo maana tuko mbele zako, tunaendelea kukulilia, tunaendelea kukuomba ya kwamba kila mipango tuliyojiwekea juu ya maisha yetu, kila malengo tuliyojiwekea juu ya maisha yetu, tunajua iko nguvu inayoharibu, tunajua iko nguvu inayozuia. Leo katika jina la Yesu Kristo, hizo nguvu za kuzuia tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Hazitainuka mbele yetu, hazitasimamisha kile ambacho Mungu umetuitia kufanya katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, kwa maana umeenda kutenda zaidi ya kawaida juu ya maisha yetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mikono yako miwili juu.
Ya kushuhudia. Ee Yesu Kristo, ninabariki jina lako Yesu. Bwana, asante Bwana, ninasema asante Yesu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Bwana uhimidiwe Yesu Kristo. E Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Thank you Jesus.
E Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ni wewe Yesu.
Hallelujah.
Mungu mponyaji ambaye haujawahi kushindwa.
Mikono yangu mikono juu, nainua juu mikono yangu, nainua juu, ninakusifu na kushukuru.
Haujawahi kushindwa hata siku moja Yesu. Bwana, haujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu mponyaji. Wewe ni Mungu ambao unajibu mahitaji ya watoto wako Yesu. Wewe ni Mungu ambao unajibu Yesu. Baba, nikulinganishe na nani? Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu Kristo. Bwana, ninabariki jina lako Yesu kwa kusikia maombi.
Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi, mshukuru. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus.
Chapa makofi, endelesha kuchapa makofi.
Just clap hands for Jesus.
Chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi kabisa, juu sana.
Clap hands, clap hands, clap hands.
Chapa, chapa, chapa makofi zaidi, zaidi, zaidi.
Just clap, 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 clap,
Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza makofi, ongeza makofi zaidi tena.
Just continue clapping.
Ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ndiyo, katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus. In the mighty name So blessed.
Leo nimeguswa tena zaidi.
Today, I'm already touched.
Yes, Lord.
Unaweza kuikala kidogo, ikala kadogo.
You can be seated. Just a little bit.
Kwa inabaki pale, baki pale.
Why are you going to remain over there?
Haleluya.
Amen.
Yes, Lord.
Unajua kuna maneno
Yes, Lord.
You know, there is some words
na neno.
and words.
Kuna maneno, kunakuwa maneno ni maneno ya wanadamu.
There is some words. There is some word that words of human being.
Tunaongea ongea.
We do just talk.
Lakini wakati neno,
But the time of word,
huyu mwenyewe Biblia inasema alikuwa pamoja na Mungu.
that the Bible says that he was with God.
Yes, Lord.
Na yeye peke ni Mungu.
And himself was God.
Akashuka.
And he descended.
Moyo wako haitabakia vile.
Your life will never remain the same.
Mie moyo wangu kuko kitu kimebadilika.
My life, there is something has changed.
Sijue wewe.
I don't know you.
Amina.
Amen.
Wakati mtumishi alisema
The time the servant of God was saying,
unaikala miaka na miaka huko naomba
you are sitting years and years, you are praying just for one need.
juu ya hitaji moja. Unaona bebiko pembeni yako,
Now, the people who are close to you, the same need that you are praying for, they are receiving and you are not getting.
ile ile hitaji uko naombea, bo wanapata wewe unabaki. Sawa wao kuelewa.
Maybe it may be that you didn't understand it, but I passed there.
Lakini mimi nilipita pale. Miaka 11 niko ndani ya kambi.
11 years I was in the camp.
Niko naombea jambo moja.
I was praying for one thing.
Mungu fungula niende tu Bulaya, nitoke tu hapa niende.
God open, I just want to go in Europe. I just want to go.
Ba kwanza wakatoka wakaenda Denmark.
And the first people, they went to Denmark.
Ba pili wakaenda New Zealand.
The second one, they went to New Zealand.
Watatu wanaenda Australia.
The third one, they went to Australia.
Wengi sana walienda Norway.
A lot, they went to Norway.
Na walikuwa wanatuambia nini?
They were telling us, you will die there.
Utakufia pale. Muombe sana.
Pray a lot.
Sama Mungu hawasikia.
Maybe God is not listening to you.
Mwingine dada akakuya.
And then another sister came.
Alikuwa na watoto wa mapasa, alizala mapasa mara pili.
She gave birth to Mapasa twice.
Na wakati wenyewe tumemwombea, tunamuonesha namna ya kufanya,
And the time we prayed for her, and we were showing her what to do, and she went to Australia.
akaenda Australia. Siku yenyewe anaenda Australia, tukatia pesa pamoja juu tumuuzie vitu vya kila.
And the time she went to Australia, we collected the money together so that we have to buy.
Siku yenyewe mimi namuita kwa kumsalimu,
And the time I was calling her for a green,
unaona jinsi alinijibia?
do you